Yeah, how the party a looks. Da, how the party
Umesema kwa Crocs zako kwa keja.
Bana, eh.
Sasa kuna watu jiboka kama ya wanaume wavaga Crocs.
Ah, au sio katia.
Na kwa hao wasee, hao ni wasee ni wale ukaga kwa choo hata kuliko relationships zao basi.
Ah, bye. Bana.
Yo.
Wewe manze, situshieni bwana. Hey, ya.
Oski nangoja mafuta msee.
Eti mafuta ya kujipaka.
Ah. Ah, si. Kwani Arimi
Eh.
Eh, usikie vile mafuta
tunabadilisha tuweke kwa tank nini?
Ah, Vaseline. Nasikia Vaseline siku hizi inaweza tumika kama fuel.
Vaseline. Bana. Ina bedha Kim kibile nanga wapi?
Oh, Kim.
Eh, ule Kim fulani.
Oh, Kim tangu atoke kule kwa mama wake Umoja.
Bana. Eh.
Kim alienda Mombasa.
Eh, uko mahali kuna zile masafu zile fulani zile si mamami ama nini?
Oh, yeah manze. Kim alienda Mombasa. Umesikia ujuzi wamepata sijui ni mamedu moja huko.
Bana, nilicheki.
Wamepata,
Usikie si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza.
lakini wase wanachoma na sema eti hiyo mamedi na kamjaluo.
Ah. Ah, wacha jaluo ati na kama Mkisii bana. Mm?
Hawajasikia hiyo kitu solo.
Mi nimesikia ya mkale bana, ilikuwa imeweka meno nje hivi.
Eh? Juu ya meno, ilikuwa na meno.
Mm. Eh, ilikuwa meusi. Eh.
Sasa Kim alienda Mombasa.
Kaendaje sasa?
Kim kwenda Mombasa hata nyilini. Leo acha ilikuwa I think ilikuwa saa tu.
Si alifukuzwa kwa ule madha wake ule fulani. Ule ex.
Si ndio nakwambia alienda Mombasa.
Aha.
So si mimi last week nimekuwa Mombasa, si nimekuja jana. Ndio maana nimekutafuta leo.
Eh. Ah, nafaa hivyo eh.
Hmm? So kwenda kwa Kim, Kim nimepata amekaa hapo kwa nyumba amechanganyikiwa.
Eh. Ule eh, wa.
Kuchanganyikiwa. So Kim unajua alikuja akanipatia story akaniambia, unajua kuna place inaitwa Kibarani pale Mombasa side za Changamwe.
Eh, nimesikianga.
Kibarani. So Kim kufika pale Kibarani, unajua si unajua Kim bado kutoka kwa ex wake ana mama.
Kwa ex wake hizo. Eh.
So alitoka na makutu Nairobi.
Aya, akorada.
Hmm? Kufika pale Changamwe, pale Kibarani, akapata mtoto.
Mm.
Kitu imesimama.
Eh? Eh, mtoto Jojo.
Kitu imesimama my friend.
Ah.
Kim akachukua kaeka kwa gari. Gari ni ile ya kampuni, si yake.
Oh, ile oh.
Hiyo.
Akwani akwa ifutwa kazi.
Ah, sasa unajua alikuwa amekuja ile time alikuwa ameenda Nairobi kushughulikia ile story, akatoka huko akarudi.
Oh, nako.
Job iko Mombasa.
Oh.
So Kim akachukua ule mtoto akapeleka kwa nyumba.
Mhm.
Kufika si unajua njaa za wanaume kwanza.
Ah, bwana.